Hapa tumehangaika napo sana ili eneo, wananchi wamewekeza hela zao, ijapokuwa hatujakamilika bado, kuuzwa hapa panaendelea, lakini tumefikia hapa na kuna watu ambao hawajamaliza fedha, tulishachora nafikiri mpaka kwenye wamekaa kina mama wale. Endapo utachaguliwa kule
Vile kule
kama watakwisha wote, limekwenda hivi, na tutaomba msaada wako ikiwezekana kwenda kuzungumza na wale wa eneo husika, japokuwa mheshimiwa huyo amefanya kazi kubwa sana, bado kuwapa hamasa isije kaonekana wameingia watu wengine kuja kuleta vitu tofauti. Wananchi hawa wamejitolea kwa muda mrefu, hela zao ni wananchi. Kuna watu wengine hatuwajui hapa, sijui nani huko Dodoma, kuna watu wapo kwenye daftari Tabora hatuwajui, lakini tulipokea hela zao, ijapokuwa wengine hawajakamilika na vyumba bado. Hao unaoona hapa ndio wale ambao wamemaliza fedha zao tayari kabisa, hawadaiwi. Na mkandarasi wetu aliyoshika hapa ni kiongozi wetu pale Bwana Kenneth, ndio anaoshughulika hapa. Nafikiri hili kama Mwenyezi Mungu atakupa hatua pale tulipoishia, na kwa ushauri wako na wananchi wa Shigamba na wananchi kwa ujumla, kwa sababu eneo hili sio kwa watu wa Shigamba tu. Tumeona kule watu wanafukuzwa soko la kule chini, wanahamishwa, badala ya nyinyi viongozi mkipewa kuelekeza kwamba tuna eneo Shigamba, mnawapeleka kata ya Nsalala, mnafukuza maendeleo, mnawapeleka kata ya Nsalala.
Nasarara
Kama utachaguliwa, tunaomba washawishi wafanyabiashara wote waje hapa wachukue vyumba, ikiwezekana kuwashawishi watu wa Umalila wote, bidhaa ya Umalila sasa ije imwagwe hapa, wale kule wote waje wajumulie hapa, ili wakina mama hawa waweke vichanja humu, biashara mbalimbali, na sisi tuone kwamba sasa Shigamba mji umekuwa, tunakwenda kuwa kata.
ishukie hapa, ye hapa Patanoa. Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwanza Bwana Kennedy, niwashukuru kwa mtazamo, niwashukuru sana kwa mtazamo, lakini Mungu akisaidia ikatokea nikachaguliwa kuwa mwenyekiti, nitawasupport kwenye hili, nitawasupport kwenye hili. Kwanza mazingira ya Mbalizi kama mnavyoyafahamu, wenyewe mmekuwa wazoefu Mbalizi. Mbalizi hatuna maeneo ya wazi ya kufanyia biashara, lakini tukiwashawishi watu wakaja huku wakawekeza, kwanza tutatanua mji wetu. Lile soko la tarafani wakati linaanza lilionekana kama haliwezi kwenda, lakini mwisho wa siku tarafani sasa wa soko la katikati la DDC wamehama wako tarafani. Tarafani kumekuwa kuzuri kuliko lilipokuwa mwanzo soko. Hata hapa naamini tukaliweka hili soko, tukalitengenezea mazingira, soko ni zuri sana, pana nafasi ya kutosha. Nafikiri tuombe tu Mungu, kama nitakuwa nimechaguliwa, tutamshauri hata huyu mzee.
Kiongozi huyu kwenye kitongoji cha Mbalizi, cha Mbalizi, kwenye kitongoji cha Mbalizi, cha Mbalizi. Ataondoa kero ya maji, ataondoa kero ya afya, ataondoa.
Tumpe kura, tumpe kura, tumpe kura. Tumpe kura, tumpe kura, tumpe kura. Tumpe kura, tumpe kura, tumpe kura. Tumpe kura, tumpe kura, tumpe kura.
Chadema safi, safi. Chadema juu, juu. Dominiki safi, safi. Dominiki juu, juu. Shangwe na vigelegele kwa Dominiki Safi Mwalusanya. Twende namna hiyo. Chadema wapi? Chadema yo. Dominiki wapi hapo? Twende baba. Twende.
Ahi, ahi.